Bwana, harakati za Bongo, au sio? Mimi naitwa Shetta, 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 okay. Baba Kaila, au sio? Leo ni siku yangu kubwa sana, tarehe 2 Juni ya leo, au sio? Niko hapa Hyatt Kempinski nini. Nimechill, au sio? Kabla sijaenda chini, kwa sababu watu wengi wanasubiri Shetta kitu gani ambacho leo amewaandalia na vitu kama hivyo. Nimepata taarifa watu wako wengi, red carpet imechangamka na vitu kama hivyo. Kwa mimi mwenyewe niko tayari kwenda pale. Cha msingi ni kwamba siku yangu hii ni kuwashukuru mafans kwa sababu wao wamenisababisha mimi kufika hapa pia nilipo, lakini wadau media tofauti tofauti, au sio, DJs, presenters, watu wangu wa karibu, watu tofauti tofauti, umeelewa? Kwa hiyo nimeandalia hii party ni special thanks party kwa ajili ya kuwa happy na watu. Hakuna performance ya hivyo, yani ni kuzingua zingua, lakini watu wanywe, wale na tu enjoy pamoja na Shetta. Kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Shetta wa leo sio Shetta wa jana, umeelewa? Mipango mingi inakuja, kwa hiyo support tu muhimu. Wakati nawashukuru, lakini nawaambia pia naendelea kuwaambia huwa ni support kwa vitu ambavyo vinakuja, au sio? Tukae karibu. Thanks and big shout out kwa Harakati za Bongo, au sio? Kwa sababu umesababisha vitu vingi pia nawe kuwa hapa. Nimejisikia furaha kabisa, au sio? Enjoy, tuendelee kuwa pamoja, au mchezo ndo kwanza umeanza, au sio? Mungu ako sote, karibuni sana. Hii pia inaitwa Special Thanks Party, lakini hashtag Namjua. Namjua ni wimbo ambao umetoka hivi karibuni na wimbo ambao umefanya vizuri kwa kipindi kifupi. Kwa hiyo hiyo pia imenipa mimi motisha ya kusema no, inabidi niwashukuru watu na especially media, watu ambao kila saa wanamwangalia Shetta, wanamzungumzia Shetta, lakini mashabiki ambao wengi ambao wamefika hapa wanamsikiaga Shetta, huenda hawapati nafasi ya kumuona Shetta na kukaa naye. Kwa hiyo nimepata wawakilishi wa mashabiki, wawakilishi wa media tofauti tofauti, kama hivi nimefurahi, yani man, niko happy yani sana. Hii ni siku yangu kubwa kwa sababu sio kitu kidogo pia kampuni kubwa kama Hennessy, mimi nafikiri ndio mwanamuziki au msanii wa kwanza kupata hii endorsement na kampuni kubwa ya Hennessy ambayo worldwide inafanya vizuri, lakini akamwona Shetta kwamba ni mtu ambaye wanaweza wakafanya naye kitu. Kwa hiyo I'm very happy kiukweli. Yeah.
Okay, chochote pia kuhusiana na muonekano mpya wa Shetta, naona umeongeza security na vitu kama hivyo.
Well, sure. Yani kitu ambacho nachoweza kusema ni kwamba we going far, we going big, na hii hapa ndo njia sahihi ambayo nafikiri ifike time mtu ukishakuwa mkubwa na vitu vina change, umeelewa? Kwa hiyo mimi na management yangu tunaona okay, Shetta mwingine inabidi apatikane, umeelewa? Nimefanya vizuri Tanzania, East Africa, tunaangalia soko kubwa la Afrika. Kwa hiyo ni njia moja tu ya ku brand. Pia unajua na maadui wengi, huwezi kujua watu wengi, unajua. Kwa hiyo niga ukisogea anajua kitu gani ambacho yeye mwenyewe amefundishwa kufanya na vitu kama hivyo. Ni
Shusha chukulie. Wewe asanteni sana bwana. Hiyo kwanza. Hiyo kwanza.
Chakula dem tuombe.